Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kipindi hichi cha kampeni tumeona wagombea mbalimbali wakizunguka huku na huko kuomba kura kwa wananchi. Wagombea hao wanapokuwa kwenye mikutano yao ya kampeni huomba kura kwa kusema yale ambayo wamepanga kuja kuwafanyia Watanzania kama wakichaguliwa. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea urais kupitia chama hicho John Pombe Magufuli ambaye ndiye rais wa sasa, mara nyingi tumekuwa tukimuona akiomba kuchaguliwa tena kwa kuyasema yale mazuri ambayo amekwisha yafanya na kuahidi mengine ambayo amepanga kuja kuyafanya kama atachaguliwa. Kwa wagombea wa vyama vingine kama Chadema, ACT na vingine, wao tumekuwa tukiona mara nyingi wakiahidi mambo watakayokuja kuyafanya kama wakichaguliwa. Lakini pia tumekuwa tukiona wakikosoa yale wanayoona wao kwa upande wao kuwa serikali inakosea kuyafanya. Tuliwahi msikia mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu akisema kuwa Tanzania haina mahusiano mazuri na nchi nyingine. Kufuatia hilo, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye pia ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ameamua kulijibu na kuliongelea hilo. Magufuli ameibuka ghafla na kusema anawasikia watu wengine wakibwabwaja tu bila kufanya uchunguzi juu ya hilo. Tumsikilize hapa.
Nchi hii ni tajiri ndugu zangu, tuna jukumu la kusimamia rasilimali. Kwa hiyo mnavyochagua ni lazima muangalie kweli huyu tukimpa atasimamia rasilimali za Watanzania au atasimamia rasilimali zake. Kuongoza nchi lazima uwe na uchungu wa nchi. Kuongoza nchi lazima usiwe na tamaa. Mara wanakwambia nchi hii kwenye mahusiano ya kimataifa huyu hakubariki. Mahusiano ya kimataifa lazima uende Ulaya. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki karibu miaka miwili nikiwa mwenyekiti wao. Juzi nimeacha uwenyekiti wa SADC nchi 16. Nilikuwa mwenyekiti wao Afrika Kusini, Namibia, wapi. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao. Watakuchaguaje uwe mwenyekiti wakati huna mahusiano nayo? Lakini mtu anababwaja anababwaja tu bila hata kujua historia. Katika kipindi cha miaka 5 tumefungua balozi 8. Hazijawahi kufunguliwa hivi katika miaka iliyopita. Tumefungua Israeli, tumefungua Algeria, tumefungua wapi? Utafungua balozi na wanakuja mabalozi wanapokea credentials bila kuwa na mahusiano nao. Kuna balozi zingine mpya zimefunguliwa juzi. Mumeona mabalozi wa kutoka nchi mbalimbali, na juzi nimemaliza kupokea credentials za balozi wa Marekani. Mtu anasema mahusiano. Mahusiano sio kwenda Ulaya. Mimi nataka niwe na mahusiano ya kutosha na Watanzania walionipigia kula, kwa sababu hawa ndio walioniweka madarakani na nina deni kubwa kwao, na deni kubwa ni la kuwafanyia kazi. Hata sasa hivi nina mwaliko wa kwenda kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Siendi. Nitatuma balozi wetu aliyeko kule Marekani ataniwakilisha. Ndiyo sababu ya kuwa na mabalozi. Unakuwa na mabalozi wanaokuwakilisha nchi yako kila mahali. Halafu pakitokea jambo lazima uende wewe. Maana yake nini? Balozi wa nini? Nataka niwaeleze ukweli. Tuna jukumu kubwa la kujenga nchi yetu kwanza.
Tusipoijenga hii nchi, ndugu zangu, mtakuwa kama watumwa. Watu wanatamani kila kitu, wanatamani madini yenu, wanatamani wanyama wenu. Nchi hii eneo la wanyama ni 34% ya eneo lote la nchi. Watu wangetamani hata wasombe wanyama wapeleke huko.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo alilosema mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa sasa John Pombe Magufuli, ambapo wengi wameamini kuwa hilo ni kama jibu kwa Tundu Lissu, kwani yeye ndo huwa mara nyingi anasema Tanzania haina mahusiano mazuri na nchi nyingine. Kazi yangu mimi ni kukuletea lile linalotokea. Waweze niachia komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Jina langu ni Jupsa, hapa ni Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.